Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya mwanzo ambapo Wizara ya Afya imeanzisha uchunguzi baada ya kukataa madai ya malipo ya shilingi bilioni 10.6 yaliyowasilishwa na hospitali 10 kutokana na shughuli za ulaghai pamoja na kutotimiza viwango vilivyokubalika kisheria.
Madai mengine ya malipo ya shilingi bilioni 3 yanaendelea kuchunguzwa kutokana na kupotea kwa hati, na mengine ya shilingi bilioni 2.1 yako chini ya uangalizi kwa ajili ya uchunguzi wa kina.
Waziri wa Afya Aden Duale amesema hospitali 728 zimefungwa kwa kukiuka sheria, zingine 301 zimeshushwa hadhi na Baraza la Kitaifa la Madaktari na Wataalamu wa Meno, huku zingine 45 zikitarajiwa kufungwa kutokana na madai ya ulaghai.
Wizara ya Afya mnamo Jumatatu iliapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kituo cha afya, daktari pamoja na mgonjwa waliopatikana wakijihusisha na shughuli za ulaghai baada ya hospitali kadhaa kuwasilisha madai ya malipo ya ulaghai ya shilingi bilioni 10.6 kwa halmashauri ya afya ya jamii SHA, jambo linalochangia asilimia 30 ya malipo yote.
Claims worth 10.6 billion have been rejected due to fraudulent activities and non-compliance. This action is taken under the authority of Section 48(5) of the Social Health Insurance Act 2023, which outlines penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority.
Akiongea na wanahabari leo katika jumba la afya, waziri wa afya Aden Duale alisema kupitia mfumo wa afya dijitali, wizara yake imezidisha juhudi za kutambua shughuli za ulaghai zinazochangia kufungwa kwa vituo vya afya 728 kutokana na kutotimiza viwango, kushushwa hadhi kwa hospitali 301, kufungwa kwa zingine 45.
You will find the fraud can be detected and stopped at any point, including even at the point of payment. As our AI model becomes more effective with availability of more data, the more data we collect, the easier the detection of fraud becomes.
Miongoni mwa shughuli za ulaghai zilizoripotiwa ni pamoja na uwekaji misimbo, upotoshaji wa kumbukumbu, ubadilishaji wa mgonjwa wa kutibiwa aondoke kwa mgonjwa wa kulazwa, pamoja na malipo mengine ya ziada. Tangu kuanzishwa kwa Taifa Care mnamo tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2024, shilingi bilioni 7.7 zimelipwa chini ya hazina ya msingi dhidi ya madai yaliyowasilishwa yenye thamani ya shilingi bilioni 9. Chini ya halmashauri ya afya ya jamii, vituo vya afya viliwasilisha madai ya thamani ya shilingi bilioni 82.7, lakini wizara ya afya ilifanikiwa kulipa shilingi bilioni 53. Hata hivyo, wizara hiyo iliahidi kulipa madeni yote yaliyoidhinishwa yakiwemo yale ya NHIF isiyotumika kwa sasa. Kasi cha Namasha, Darubini.
Yeah, look for the